Taarifa kutoka idara ya ujasusi ya SBU ya Ukraine leo mapema Jumanne imeripoti kufanya mauaji ya jenerali mkuu wa Urusi Luteni Igor Kirillov ambaye anahusika na matumizi ya silaha za kemikali. Kamati ya uchunguzi ya Urusi ambayo inachunguza uhalifu mkubwa imesema kuwa Luteni Jenerali Igor ameuawa nje ya jengo la ghorofa pamoja na msaidizi wake wakati wa mlipuko wa bomu lililofichwa kwenye pikipiki. Kirillov mwenye miaka 54 ni afisa mkuu wa jeshi la Urusi kuuawa ndani ya vita vya Urusi na Ukraine, na mauaji yake huenda yakasababisha mamlaka ya Urusi kupitia upya itifaki ya usalama wa wakuu wa jeshi na kutafuta njia ya kulipa kisasi mauaji yake. Kutokana na mauaji hayo, shirika la habari la serikali ya Urusi la RIA limemnukuu rais wa zamani ambaye kwa sasa ni afisa mkuu wa usalama wa Urusi Dmitry Medvedev kwa kusema uongozi wa kijeshi wa kisiasa wa Ukraine sasa unakabiliwa na kulipiza kisasi kwa mauaji ya Kirillov, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Uingereza mnamo Oktoba iliweka vikwazo vya kutumia mawakala kudhibiti ghasia juu ya ripoti nyingi za matumizi ya mawakala wa sumu ya chloropicrin kwenye uwanja wa vita kwa Kirillov na vikosi vyake vya ulinzi vya nyuklia. Serikali ya Urusi kupitia mauaji hayo imesema kuwa Ukraine imefanya msululu wa mauaji yaliyolengwa katika ardhi yake tangu kuanza kwa vita dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Daniel Samuel, Sauti Digital.